Kwanza tumeweza kumshukuru Mungu, tumeweza kupata matokeo ambayo ilikuwa ni malengo yetu na kuweza kuwa wa kwanza kwenye grupu letu. Hii ilikuwa ni moja kati ya lengo letu pia na kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua ya robo finali. Tumeweza kumshukuru Mungu. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu. Ukiangalia wapinzani wetu kweli ni wachezaji wazuri, nyumbani kwao kweli walitumia uwanja wao vizuri, walitumia makosa yetu kuweza kupata matokeo. Pia na sisi leo tumeweza kupambana na kuweza kupata matokeo mwanzo mpaka mwisho. Siri ni kuweza ku maintain kwanza mazoezi, pia kuweza kumsikiliza mwalimu nini anataka, pia na kuweza kujua umuhimu wa mashindano haya, kwa sababu mashindano haya ni tofauti na mashindano ya ndani. Kwa hiyo inatakiwa mtu kuwa makini sana kuweza kumsikiliza zaidi mwalimu, pia na kuweza kupush kwa kile ambacho mwalimu anakupa wewe unaongeza zaidi.
Umewakanda?
I say Mungu mkubwa, nimefunga lakini tumeweza kupata matokeo.
Umewakanda?
Wamekandika, wakanda, ni wakanda.
Wamekandika.
Kiukweli mechi ilikuwa ngumu. Kipindi cha kwanza niseme ukweli, jua lilikuwa kali kinoma. Yaani sijajua leo nyuzi joto zilikuwa ngapi. Lakini tulikuwa uwanja nyumbani na tulikuwa tunahitaji matokeo, sio ya kufuzu tena. Ilikuwa ni tunahitaji matokeo kuhakikisha kwamba tunakaa kileleni. Kabla tuje uwanjani kuna clip moja niliona Simba wameposti, mashabiki wanadai kwamba Simba tupelekeni kileleni. Kwa mimi kama kapteni nikafikisha ujumbe huo kwa wenzangu na nashukuru kwamba wenzangu wamenisikiliza na tumeweza kufanya kazi na tumepata matokeo.
Aishi ulimwambia?
Kila mtu anajua Aishi mwandamizi lazima ndio wa kwanza kupata taarifa.
Ulimfikishia ujumbe
mapema. Ya, kiukweli kwanza ni washukuru sana mashabiki wetu, wamekuwa ni watu wa kutusupport mwanzo mwisho, na imekuwa bahati mbaya kwamba leo wamekosa kujumuika na sisi kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu za kutupeleka kileleni, lakini naamini huko ulipokuwepo dua zilikuwa nyingi sana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, na nimeona klabu imeweza kuweka big screen katika uwanja wa Mwembe Yanga na watu wamekuwa wengi sana, na naona vibe imekuwa kubwa sana, na kikubwa kama wachezaji tumepambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu, na naamini vibe sasa hivi inazidi kuendelea huko huko walipo.
Bwana, robo finali ya ngapi kaka?
Kaka, hii ya sita.
Ya sita mfululizo kaka.
Mfululizo. Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mechi ilikuwa ngumu sana sana kipindi cha kwanza kutokana na mazingira ya hewa ya jua. Lakini Mwenyezi Mungu alitushia tu uvumilivu, akacheza kitimu na kuweza kupata matokeo inshallah.
Bwana, timu imefanikiwa kwenda hatua ya robo finali. Kwa niaba ya wachezaji pengine mwashukuru mashabiki na malengo yanayofuata ni yapi?
Malengo yetu sisi ni kufika mbali zaidi, kwenda nusu, ikiwezekana Mungu akijalia heri kwenda fainali na kuchukua kikombe, sababu ndio tulivyopanga na mwalimu wetu, tulivyopanga kitimu kwa mwaka huu tunahitaji kupata kombe. Kwa hiyo tutajituma kama timu na viongozi kwa pamoja ili kuweza.